Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, ku like na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa bwana ni wadhamini wapya wa Simba Sports Club JYRUTI. Hawa bwana wana bambamba, hakika wamekuja kuteka soko la soka Afrika kwa kile wanachokionyesha kwa miamba hii ya soka nchini Tanzania, na bado wameendelea kumimina jezi. Unaweza ukaona video hii, jezi mpya za Simba ambazo zipo kwa ajili ya mazoezi pre-season, lakini ambazo nyingine ni kwa ajili ya mechi tu za kirafiki huko huko wakiwa pre-season, mechi za away na nyumbani. Na hizi ni kits ambazo wanazitoa hapa kama unavyoweza kuziona. Hawa bwana ni JYRUTI, hakika wana lengo kubwa na mpira wetu, na ndio maana wanafanya vile ambavyo kwa mujibu wa mkataba wao na miamba hii ya soka Afrika Mashariki na Kati walivyokubaliana. Usisahau kusubscribe, lakini pia hongera kwao kwa hatua hii nzuri kubwa wanayoifanya.
Ni jezi nzuri sana, nadhani mnaziona away kit. Yeah. Then kuna third kit. Third kit nadhani mnaifahamu, na kwa rangi yetu ya blue. Yeah, ambayo yenyewe you see zenyewe nazo zitakuwa, lakini pia kuna training kit. Yaani badala ya kucheza mechi kuna zile wanafanyia trainings. Sasa zenyewe tumetengeneza za pre-seasons pamoja na za msimu mzima. Hizi ziko za aina nyingi, ziko za aina nne. You see? Hizi ni kwa ajili ya trainings. Yeah. Ziko za aina nne na nyingine nadhani mtaziona kadri wachezaji wanavyoendelea. Na vile vile tumeleta vitu vingi kwa sababu tulikuwa tumeahidi full categories. Kuna travel, watakuwa na nguo zao za kusafiria. Kwa mfano hizi travel wear, hizi zote ni Diadora, ziko ni juu na chini. Ya hizo zote ziko full set na see. Zote ziko full set. Pamoja na mambo mengi tumewaletea vitu vya kuzuia baridi, wakiwa wanaenda kwenye nani zao za nje. Vya kuzuia baridi ziko za aina nyingi. Tumefanya na mambo mengi. Ukiona ni box, kuna a lot of box. Vile vile tukasema wachezaji wanatakiwa uwaga wanavaa viatu mbalimbali, kila mtu anaenda kutafuta viatu vyake. Lakini tumesema this time wachezaji wote wasipate tabu, waweze kupata viatu original kabisa kutoka Diadora. Kama mnavyofahamu, Diadora ni this is Italian brand na ni mabingwa katika utengenezaji wa nini, wa masuala ya vitu vya michezo. Kwa kila mchezaji wa Simba this time atakuwa na pair kadhaa za hizi playing boots za Diadora. Nadhani mnaziona. Na vile vile tumewapatia mipira Simba Sports Club, mipira ya kutosha. Mipira ya kutosha. Takuwa na mipira ya kisasa kabisa ambayo ndio mipira inatumika kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo watakuwa na mipira ya kutosha. Vivyo watakuwa na mabegi ya kusafiria, Mabegi ya kusafiria nadhani mnaona. Haya yatakuwa ya kubebea, mabegi ya kubebea na mabegi mengi, duffel bags kama hizi, you see. Na vile kutakuwa kuna mabegi ya kuburuza. Kutakuwa na mambo mengi. Kila mchezaji atakuwa na socks. Socks, tumewapa socks za kutosha. Socks za kutosha. Hizi nini, hizi nitaje? Kutakuwa kuna Guard is guard, wanasema shin guard, za kuweza kujikinga na changamoto za uwanjani. Kwa hiyo tumejaribu kuleta full set. Kila mchezaji atakuwa na sneakers. Tulisema tuwaletea sneaker za Diadora, sneaker za kisasa kabisa. Kwa sisi nia yetu kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wa Simba Sports Club wanapendeza, wanapata ile international touch. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu vingi vingi mno, hatuwezi kuviainisha. Ukiangalia ni maboksi na maboksi na maboksi. Tupo hapa makao makuu, almost vyumba viwili vimefanyaje? Vimejaa, kwa sababu ni vitu ni vingi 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 sana. Hivyo nilikuwa nasema ndugu kwamba tumekuja kuwakabidhi kama tulivyoahidi, na haya ndio tunayofanya sisi Jayrutty na Simba Sports Club. Pia kuna kofia nzuri za kuona kama niliovaa mimi, kofia Diadora. Kuna vitu vingi vya Diadora kama hata umeona nimevaa sneakers, lakini kama hawa tuna kofia zao tumewaletea na nini kwa ajili ya wachezaji, ila tutaangalia baadaye uwezekano wa kuwaletea pamoja na mashabiki. Kwa hiyo tunajaribu kushare hii experience na Simba Sports Club.